Nehemia Buriba anakuuliza, kwa hiyo Mwayombo, mashabiki wa Yanga wanaoishi kule Afrika Kusini nao wataishangilia Simba?
Mimi kwa taarifa nilizozipata hapo jana ni kwamba mashabiki wa Yanga wanaoishi Afrika Kusini nao wameungana na Simba, wataenda kushabikia Simba.
Watakuwa
Unajua wale unajua kuishi Afrika Kusini ni tofauti na Bongo bwana. Ule unazi wetu wale hawawezi kuwa wanazi kama huku.
Ule usimba na uyanga haupo.
Haupo. Wao wenyewe si wana timu zao kule pia wanazishabikia.
Wanazishangilia za Afrika Kusini pia. Kwa hiyo watakuwa wanaisupport Simba katika mchezo huu.
Wanaenda kuisupport Simba. Si hata Yanga kipindi kile waliisupport.
Simba waliisupport Yanga pia dhidi ya Mamelodi.
Simba waliisupport Yanga kipindi kile. Kwa hiyo ina maana hata kesho kutwa wanaungana, wanaenda kuipa support Simba.
Simba. Okay. Bana, Simba jana mapokezi yao yalikuwa ni makubwa. Huyu Mbuli Gwambo anasema kwamba niko Arusha kaka. Asante sana ndugu yangu. Sasa bwana, Simba jana wamepokelewa kifalme pale katika airport ile ya OR Tambo jijini Johannesburg. Wakatembea mpaka kwa balozi ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini.
Balozi aliwasubiri pale uwanja wa ndege.
Yes, alienda kuwapokea kabisa yani. Amewapokea, akawachukua, akaenda kuzungumza nao, akawapa maneno mawili matatu, akawaambia kwamba bwana wao kama wawakilishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana balozi na watu wengine wako nyuma yao na wanaungana na Simba mpaka pale itakapocheza mchezo wa marudiano dhidi ya Stellenbosch. Kwa upande wako mapokezi yale unazungumziaje? Lakini pia Simba ipo kwenye mikono salama ya serikali, unazungumziaje?
Mi nafikiri kwa upande wa Simba kwenda Afrika Kusini, mapokezi ambayo wamewapata nimeona mpaka usiku kabisa wanatua Durban pale, wamekuta mashabiki wengi sana ambao walienda kuwapokea.
Yes.
Ni heshima kubwa sana kwa upande wao.
Okay.
Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuchukulia kama yes deni wao ni wawakilishi wa taifa la Tanzania.
Deni. Okay.
Na wakae wakijua kuishia nusu fainali kwenye michuano hii hakuna, yani kwa upande wao wakiishia nusu fainali wakatoka basi sio mafanikio.
Okay.
Yeah. Wafike fainali wakafungwe sio mafanikio.
Pia sio mafanikio.
Target namba 1 ni ubingwa. Timu zote zinazoshiriki michuano hii huwa zinataka ubingwa. Umeona? Kwa hiyo kama taifa, mfano rais wa nchi ameamua kuwapa ndege, amewalipia kulala kule, chakula, kila kitu.
Yes. Yes.
Siku zote atakazokaa Afrika Kusini na kurudi, hilo ni deni kubwa sana.
Yes.
Achana na goli la mama bado lipo.
Yes, hilo lipo.
Lakini amewalipia chakula, amewapa ndege ambayo imefika pale imepaki na wasubiri. Inawasubiri wao waje iwachukue warudi tena Tanzania. Hilo ni deni kubwa sana kaka.
Okay.
Yani wachezaji wa Simba kuanzia nahodha wao, makocha wanatakiwa wajue wanadaiwa deni kubwa sana na Watanzania.
Mohamed Hussein. Na serikali.
Na sio serikali, Watanzania kwa ujumla.
Wote.
Kuanzia serikali na Watanzania wote kwa ujumla.
Hadi watani zao wanaodai.
Hadi watani zao Yanga wanawadai. Simba, yani hadi watani zao Yanga wanawadai.
Sasa bwana, kuna sehemu nilisoma, kuna jamaa mmoja hivi ni shabiki wa klabu ya Young Africans. Yeye anasema kwamba Simba naona ni kama wana wasiwasi sana na mechi hii ya Stellenbosch. Lakini anasema hatua hizo sisi tulikuwa tunazikanyaga hizo timu, tunapiga nje ndani, tunaondoka mpaka CAF akatufukuza huko, akasema huko sio level zetu. Wewe kwa upande wako maneno kama haya kutoka kwa watani zao, na tunajua utani wa mpira ulivyo, kwa upande wako
Level zao wanaishia makundi.
wanasema kule sasa kwenye shirikisho sio level zao.
Level zao wanaishia, wanaitwa mwaka makundi.
Mwaka kundi.
Mwaka kundi.
Pengine maneno kama haya yanaweza kuwa na impact yote kwenye mechi hizi.
Hapana. Hapana. Huu ni utani wa Simba na Yanga. Unajua Simba na Yanga bwana, vijiweni wameshazoea kutambiana.
Vijiweni hivyo.
Sasa walipozoea kutambiana ama kutiana maneno mengi, yani hapo mashabiki wa Yanga wanatamani sana Simba toke nusu.
Aishie hapa hapa.
Unajua kwanza Simba kienda fainali atakata kile kichaka chao cha kusema bwana wana medali za CAF.
Atafyeka kichaka sasa.
Atafyeka pap tena na kwanja tu. Kwa hiyo wao wanaomba kutwa Simba tolewe, ile akitolewa wao watakuwa wanaendelea kumtambia bwana sisi tulifika fainali.
Simba watolewe. Wewe imekushinda.
Wewe imekushinda, umeenda hadi nusu, umekutana na timu ambayo imeanzishwa sio mwaka juzi tu hapa imekutoa. Yaani ndio maneno ambayo wanayasubiri. Lakini kama Simba anafika fainali, watakuwa wana cha kumwambia, zile medali ambazo wao wanaposti wataposti wapi tena? Kwa sababu akishafika fainali atakuwa na uhakika wa kuzivaa zile medali.
Kwa sababu mwenzao pia tayari atakuwa nazo.
Yeah.
Sasa kuna shabiki mwingine wa Simba akasema kwamba Yanga walimpelekea Mheshimiwa Rais kamba, sisi tunampelekea kombe.
Kombe.
Anasema walimpelekea kamba wakawa wamezifunga visoda kwa maana zile medali sasa, ule utani wenyewe sasa. Akasema sisi sasa hatumpelekei zile kamba kwa maana zile medali, tunampelekea kombe. Inawezekana. Unaona inawezekana hii.
Simba kuchukua ubingwa inawezekana kwenye mpira wa miguu.
Okay.
Japokuwa kwenye rank kwa hizi timu kama mfano Simba akaenda finali na RS Berkane, kama utampa asilimia 60 Berkane basi Simba utampa 40.
Yes.
Ama kama utampa 55 Berkane, Simba utampa 45.
Okay.
Kwa sababu Berkane ni mzoefu tayari. Ana finali 4 kwenye hii michuano.
Yes. Amechukua mbili, amefungwa mbili.
Na nafikiri ndani ya miaka 10 tu. Ndani ya miaka 10 tu iliyopita ameshacheza finali 4.
Yes.
Amefungwa 2 na Zamaleki, amechukua 2 pia.
Amechukua mbili pia.
Amemfunga Piramidi finali, akamfunga Orlando kwa mikojo ya penalti, yes, 2021 hapa.
Orlando Pirates kwa mkwaju wa penalty, yes. Yes.
Kwa hiyo unapata picha ama unaona kwa hiyo unapata picha hapa ama unaona kwamba Simba ikienda finali inaenda kucheza na timu ngumu, lakini kuifunga inawezekana.
Na Orlando alipita njia ya Simba ile. Okay.
Yeah.
Kwa sababu kwenye finali lolote linaweza kutokea.
Lolote inaweza kutokea. Na faida ambayo Simba anakuwa nayo ni mechi ya kwanza. Kwa hiyo hata Berkane mwenyewe atakuwa anajua kama ataenda finali na Simba, natakuwa nimpige nyingi mechi ya kwanza, nimalize mechi.
Okay.
Lakini namfunga 1-0, 2-0, 2-0 kuzulisha inawezekana sana kwenye mpira wa Afrika.
Uwezekano
2-0 sio nyingi kwenye mpira wa Afrika.
yes, sio nyingi. Yes.
2-0 nyingi, yani umeenda ugenini umefungwa afu unajua kabisa hii mechi do or die. Zinarudi.
Mbili hizo.
Yani 2-0 zinarudi.
Kama ambavyo Simba alifanya dhidi ya Al Masry.
Yes, au kama ambavyo Esperance alifanya kipindi kile finali ya Champions League dhidi ya Al Ahly.
Al Ahly, yes.
Alikula 3-1 ndani ya dakika 60.
Akaenda kushinda 3-2.
Al Ahly ameshakula ngapi? Ameshapigwa 3-0, afu mpira wote anautafuta yeye. Yeah.
Mechi ikaisha hivyo.
Yeah, ni kitu ambacho kinawezekana kwenye mpira wa Afrika.
Kinawezekana.
Yaani sio Afrika tu, hata kwa wenzetu, japokuwa kwa wenzetu kule kidogo wamepiga hatua, kwa unakuta hata ugenini nako ni kugumu.
Okay.
Kwa hiyo swali lako umesema Simba nafasi ya kuchukua ubingwa. Ya mimi
Nafasi ya kupeleka kombe badala ya zile kamba.
nafasi ya kupeleka kombe badala ya zile kamba inawezekana.
Inawezekana eh?
Mimi tangu mwanzo wa msimu nakumbuka nilikuwa nakwambia Salumu hapa, tulikuwa tunaongea mimi na wewe tulikuwa kwenye ofisi hizi, nilikuwa nakwambia Simba namuona finali kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho.
Yes.
Na bado sijaja kutengua. Yaani sijazungumzia kuhusu finali, ila nilikwambia namuona Simba finali kwenye michuano ya mwaka huu.
Na amefanikiwa kufika nusu finali hivi sasa
Nusu finali. Ina maana ana dakika 90 zingine ngumu pale Afrika Kusini za kufika finali.
za kufika finali.
Kwa hiyo hiyo bado nafasi naiona pia anayo. Kikubwa ni yeye mwenyewe tu anategemea atakuja vipi, atakuwa na approach ipi katika mchezo huu wa Jumapili.
Sasa mchezo wa mapili.
Lakini bado naamini nafasi kubwa ipo upande wake.
Sasa Ahmed Ally yeye alisema kwamba nendeni mkawaambie watu kwamba Simba inacheza finali msimu huu. Alisema watu wakaambiwe, kwa yule ambaye haamini kwamba Simba itacheza finali msimu huu, basi asubiri zile dakika 90 katika uwanja wa Moses Mabhida.
Ndio.
Kitu ambacho nimekipenda, kocha wao Steve Barker, mkongwe huyu, amefurahia sana kitendo hichi cha kuona kwamba makocha wawili wa Afrika Kusini, mmoja lazima afike fainali ya kombe la shirikisho. Tuliona kwa kocha wa timu ya taifa, kocha wa Constantine, yeye baada ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali alisema anatamani kukutana na USM Alger ili wawe na uhakika wa timu moja kutoka nchini Algeria kwenda hatua ya nusu fainali.
Yes. Ndio.
Ikatokea hivyo.
Ndio.
Lakini sasa tunavyozungumza ni makocha wawili wa Afrika Kusini wamekutana. Jana tuliona mapokezi ya Fadlu Davids baada ya kufika pale kwenye uwanja wa OR Tambo pale Johannesburg.
Ndio.
Tuliona mashabiki na wapenzi walimpokea kwa shangwe na vigelegele kwa sababu wanasema kwamba homeboy amekuja, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Au mshikaji wao.
Ndio.
Sasa Steve Barker anafurahia kukutana na Fadlu Davids. Mbinu zao kwenye mchezo wa kwanza uliziona, Simba wakafaidika na matokeo. Kwa upande huu, unadhani kitu gani ambacho kinaweza kikaongezeka zaidi kwenye mchezo huu?
Nafikiri kitu ambacho kitaongezeka na Simba atatakiwa kuwa na umakini nacho ni Stellies kuwa nyumbani. Stellies anapokuwa nyumbani lazima atakuwa anataka kufight kwa ajili ya taifa la Afrika Kusini. Lazima atakuwa anataka kuendeleza rekodi ambayo Simba amekuwa nayo mbovu pale Afrika Kusini. Unajua Simba amekuwa anazifunga timu za Afrika Kusini hapa, lakini shughuli ikifika Afrika Kusini imekuwa inachacha kwa upande wake.
Lakini kule kwao wanapotea.
Mwisho wa siku mambo yanakuwa magumu. Kama ulifuatilia vizuri katika ule mchezo wa kwanza, Stellies walipata on target moja tu na hawakutengeneza big chance yoyote.
Yes.
Lakini hii isikufanye ukaamini Katika mechi ambayo inafuata itakuwa hivyo hivyo.
Yes. Okay.
Ni lazima katika mechi ambayo inafuata watakuwa tofauti kidogo. Katika mechi ambayo inafuata ni lazima watakuja na approach nyingine kabisa ambayo itawafanya wao waweze kufanya vema. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri Simba anatakiwa kuwa makini sana ya kwenye huu mchezo.
Okay.
Simba anatakiwa kupambana, wajue fika kwamba taifa la Tanzania lipo nyuma yao. Taifa la Tanzania kila mmoja anaamini Simba ina nafasi ya kufanya vema.
Okay.
Lakini Stellenbosch ni timu ambayo inakuwa. Ukimwangalia Lesiba Nku.
Lesiba Nku alikuwa Marumo Gallants, akaenda Mamelodi Sundowns.
Yeah. Yes, Marumo alifika nusu finali kombe la shirikisho. Mamelodi akafika nusu finali CAF Champions League.
Na ana AFL huyo.
Amechukua kombe la AFL.
AFL.
Kina Titus, mmoja wa wachezaji wazuri sana.
Yes.
Kiba na Nduli, hawa ni viungo wa katikati pale.
Yes.
Wanafanya vizuri sana wakiwa na kikosi hiki.
Wana fullback wao yule Fawazi Basadieni yule.
Yule upande huu wa kushoto ndio eneo ambalo wana uhatari mkubwa.
Mmoja kati ya mafullback bora sana. Wana uhatari mkubwa.
Kwa nini? Kwa sababu wanacheza Basadie, Titus anatokea upande huu.
Yeah, Devin Titus.
Yes, na chuma hiki Lesiba Nku.
Yeah, Lesiba Nku upande huo huo.
Huo ndio upande ambao umetengeneza mabao mengi kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho kwa upande wa kikosi hiki cha Stellenbosch.
Stellenbosch. Okay.
Basadie peke yake amehusika kwenye mabao matatu, ana assist 2 na goli 1. Kwa hiyo unapata picha ama unaona kwamba upande huu wa kushoto ndio silaha ya kikosi hiki kwenda kumshambulia mpinzani. Ndio maana nikakwambia Simba ili wawe salama kwenye huu mchezo wanatakiwa wasiruhusu bao na pia wafunge bao.
Okay.
Umeona? Yaani wao wahakikishe wanaenda kuwa na mbinu ya kuwafanya wapate bao mapema.
Okay.
Yes, na nilimuona Fadlu Davids baada ya mechi kuisha hapa alizungumza sana, akasema hii mechi tungekuwa na utulivu, tungekuwa tumeshaimaliza, tumeshinda mabao 4-0. Kwa akasema kabisa kwamba target yangu mimi ni kuhakikisha tunashinda kule kule kwao.
Yaani waipige Stellenbosch home and away.
Akasema kule kule kwao. Japokuwa Stellenbosch ana rekodi nzuri nyumbani msimu huu. Timu moja tumefanikiwa kumfunga kwake, naye ni RS Berkane. Lakini wengine wote waliosalia wamechezea vipigo vipigo vipigo
Na wanaondoka na clean sheet pia.
mpaka tunaona hapa. Na mechi zao nyingi walizokuwa nyumbani wameshinda 2-0.
Yes.
Yaani hakuna mechi ambayo wameshinda 1-0.
Zote wameshinda 2-0 nyumbani.
Hatua ya awali ile walimfunga 5-0 yule, wakamfunga Vita Club 2-0, makundi wakampiga Lunda 2-0,
Wakampiga pia Stade Malien 2-0.
Malini 2-0, 3-1 na kikosi cha RS Berkane.
Wakafungwa 3-1 na Chaberka. Kiufupi ni kwamba wakiwa nyumbani hawaruhusu mabao katika mechi nyingi.
Yeah.
Berkane unaujua uzito wake.
Ndio.
Tukaona pia katika mchezo mwingine dhidi ya Zamalek wakatoka bila bila pale nyumbani kwao.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa huenda ikawa pia ni kazi ngumu pia kwa Simba kuweza kupata bao katika uwanja ule.
Football ipo hivyo. Football kila kitu kinawezekana.
Okay.
Inawezekana hizi timu nyingine hazikupata bao kiwepesi, lakini Simba akaenda hapa akapata bao. Ni mambo ambayo yanawezekana, ni mpango tu.
Okay.
Ya, na style ambayo watakuwa wamekuja nayo Simba kwenye huu mchezo. Mimi naamini inaweza kawabeba na kuwapa matokeo mazuri kwenye ili pambano ambalo linaenda kupigwa siku ya Jumapili.
Moses Mabhida miongoni mwa viwanja ambavyo ni bora kweli kweli pale nchini Afrika Kusini, lakini pia mji wa Durban ni miongoni mwa miji ambayo watu waliowahi kufika kule wanakuambia kwamba ule mji ni kama upo Kariakoo, wa Tanzania wapo wa kutosha.
Naam.
Kwa hiyo tutarajie mashabiki wengi kweli kweli wa Simba siku hiyo kwenye mchezo, kwa sababu tayari Simba nao wanasema kwamba wanafanya mpango wale mashabiki ambao wapo kule waweze kupatiwa tiketi za kwenda kutazama mchezo na kuiunga mkono timu yao huko nchini Afrika Kusini. Pengine mapokezi yale sasa yanaongeza deni zaidi kwa Simba.
Kwanza nikwambie tu Salum, Simba itakuwa na mashabiki wengi kuliko Stellenbosch kwenye huu mchezo.
Sasa Simba si wageni? Simba si wageni kule?
Amini nakwambia.
Sasa wageni watatoka wapi wa mashabiki?
Yaani kuna mashabiki tena, mashabiki kama Kaizer Chiefs wataishabikia Simba hii mechi.
Kaizer Chiefs. Kwa nini sasa?
Mimi najua, yani mimi nakwambia Simba kwenye hii mechi itakuwa na mashabiki wengi kuliko Stellenbosch. Picha umeanza kuiona tangu wanatoa Johannesburg.
Airport pale. Sasa wale wakiingia uwanjani wale ni wachache, yani wakiwa uwanjani.
Simba sio kuna Watanzania wengi, kuna Watanzania wengi wapo kule Afrika Kusini ambao pia wataenda kuisupport Simba kwenye hii mechi.
Okay. Okay.
Wapo wengi sana. Yaani Simba itapata mashabiki wengi sana Afrika Kusini, amini nakwambia.
Okay.
Kama ulivyosikia kule Afrika Kusini kumezizima. Watu wengi wanaizungumzia Simba. Tena sio wanaizungumzia kwa udogo, wanaizungumzia kama timu kubwa.
Yes.
Afrika Kusini kuna Watanzania wanaishi pale. Afrika Kusini kuna Wakongo wanaishi pale. Afrika Kusini kuna watu wa Uganda wanaishi pale. Afrika Kusini kuna watu wa Kenya wanaishi pale. Kuna watu wa Rwanda wanaishi pale.
Yes.
Wanategemea wataishabikia timu gani?
Wote watashabikia Simba.
Simba itapata mashabiki wengi sana pale. Kwanza kwa sababu itakuwa inawakilisha Afrika Mashariki kwanza.
Yes.
Raia wa Kongo wanaishi pale, kama nilivyokuambia, kuna watu wa Zambia, kuna watu wa Zambia pia pale, lazima wataishabikia Simba tu, jirani zetu wale bwana.
Okay. Okay. Zambia na tunashare nao baadhi ya vitu.
Yes, vitu vingi tu.
Na kuna nyota wao yuko pale, Budo Messi.
Budo Messi yupo pale. Kwa una Zambia, Kongo, umeona?
Kenya, Uganda, wote watakuwa upande wa Simba.
Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, wote wanaoishi Afrika Kusini watakuwa wanaisupport Simba.
Okay.
Ndio maana nimekwambia sitashangaa kuona Simba ana mashabiki wengi kuliko Stellenbosch kwenye hii mechi.
Sasa hao wanaweza wakawa wanaisupport Simba lakini wasiende viwanjani pia.
Wataenda uwanjani.
Ah, okay.
Unajua Simba ina jina kubwa. Ni lazima hawa mashabiki nao watajitokeza kwa wingi kwenda kuiangalia Simba.
Sawa sawa. Okay.
Mfano Simba wameiona leo hii, unafikiri wataiona tena baada ya miaka mingapi? Kwa sababu mara ya mwisho Simba kuiona Afrika Kusini ni 2021.
Baada ya muda mrefu. Yes.
Umeona?
Dhidi ya Orlando Pirates.
Sasa kama wasipoisupport leo hii, watakuja kuisupport tena lini?
Okay.
Ni lazima mashabiki wengi watajitokeza uwanjani kuipa support Simba kwa sababu wanaamini wanaweza wasiione tena kwa siku za karibuni.
Wajitokeze. Okay.
Kwa ndio maana nikakwambia hapa bwana Salum, kwenye huu mchezo Simba naamini watajitokeza kwa wingi. Simba atakuwa kama nyumbani vile. Simba atakuwa na mashabiki ama atakuwa na wafuasi wengi ambao watamsupport pale Afrika Kusini, na hata Stellenbosch wenyewe watashangaa. Wanaweza kajihisi yes, wanaweza kajihisi wapo ugenini, na hasa baada ya kuitoa hii mechi kutoka kule kwao Cape Town kuileta huku mjini Durban.
Mpaka Stellies watashangaa. Kuileta mjini Durban.
Naam.
Bana, pengine hichi kitu ambacho Simba wanacho mkononi kinaweza kuwa msaada mkubwa sana, na Ahmed Ally jana alizungumza akasema kwamba huenda bao la Jean Charles Ahoua likadumu kwa siku 7 na masaa yake kadhaa na mnyama akaenda fainali, na akasema kwamba nendeni mkawaambie watu kwamba mnyama atakwenda fainali kwa sababu amekuwa na performance kubwa sana kwenye mechi za ugenini tofauti na ilivyokuwa miaka ya zamani. Falsafa za Mwalimu Fadlu Davids unazifahamu. Akipata bao moja mabao mawili analinda alichonacho huku akikushambulia kwa akili kubwa sana. Pengine unaona hii itamsaidia tena kwenye mchezo huu dhidi ya Stellenbosch ambayo imekuwa na rekodi bora pia kwenye uwanja wa nyumbani msimu huu.
Fadlu Davids ni kocha mwenye akili sana kwa mimi nilivyomfuatilia.
Okay.
Unajua kama unaitazama vizuri Simba, ukiona Simba wanavyocheza nyumbani, umeona? Ni tofauti sana na staili yao ya ugenini.
Yes.
Ugenini kwanza huwa hawaendi kujilipua moja kwa moja, wanakuwa na heshima kubwa sana.
Okay.
Lakini Simba amekuwa akiwa na mpango mzuri sana wa kwenda kushambulia ugenini. Simba amekuwa na umakini mwingi sana ugenini. Ndio maana sitashangaa leo hii kuiona Simba ikifunga mabao ugenini. Kwa sababu kwa staili wanaocheza, heshima walionayo kwa wapinzani wao, wamekuwa wakicheza kwa umakini mkubwa sana kikosi hiki cha Simba.
Au shangai.
Kwa hiyo to me naamini kuna kitu kipi ambacho Simba anaenda kutuonyesha kwenye huu mchezo. Na pia wanatambua fika kwamba ni mchezo wao mgumu.
Okay.
Hapo awali tulizoea kuiona Simba ikifungwa mechi zao nyingi ugenini.
Yes.
Lakini chini ya Fadlu Davids hadi wakati huu wameshacheza mechi 6. Katika mechi 6 za ugenini walitoa sare na Al Ahli Tripoli, walienda kuifunga Sfaxien ugenini, walitoa sare na Bravos do Maquis pale Angola 1-1, wakaja kufungwa na Al Masry mabao 2-0.
Wamefungwa.
Wakafungwa pia na kikosi cha
Constantine.
CS Constantine mabao 2-1.
Yes.
Ni rekodi nzuri kwa upande wao.
Okay. Kwaona unatarajia kuiona rekodi hiyo bora ikiendelea katika uwanja wa Moses Mabhida.
Yani nategemea kuiona Simba haifungwi mechi mbili mfululizo ugenini.
Okay.
Yani kwenye hii mechi watareact tofauti, watakuja na staili nyingine ambayo itawafanya waweze kufanya vema kwenye huu mchezo ambao unaenda kupigwa siku ya Jumapili. Mnafanya vipi vema? Ni kuwa na mipango bora ambayo itakufanya wewe sasa ndani ya dakika 90 uibuke shujaa, timu yako iondoke ikiwa na furaha.
Lakini pia bwana, faida kubwa ambayo Simba wanayo kwenye mchezo huu ni kwamba nyota wao wote wapo katika hali nzuri za kucheza mchezo. Kama ulikuwa na wasiwasi kwamba huenda Jean Charles Ahoua baada ya kuwa anaomba sasa afanyiwe mabadiliko katika mchezo ule uliochezwa pale Zanzibar, alikuwa anaomba afanyiwe mabadiliko, lakini kwa bahati mbaya sabu zilikuwa zimeisha. Ni kwamba alikuwa hajisikii vizuri kidogo, lakini kwa sasa yuko vizuri kabisa. Na mchezaji mwingine Chamou Karaboue ambaye naye alishindwa kumaliza mchezo, naye yuko vizuri kwa sasa kuelekea katika mchezo huo. Lakini pia habari njema ni Che Fondoh Malone naye amepona na yuko fiti kuitumikia Simba kama ambavyo alisema meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali. Lakini Nuhu Yasiri anasema sawa na Simba. Haya bwana. Unao nafasi ya kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi hapa, tutausoma. Lakini pia tukiendelea kuziangazia taarifa hizi za kimichezo, tunaiangazia Simba ikiwa kule Durban, Afrika Kusini.
Lakini pia kuna kitu kingine ni kuna mchezaji umemtaja hapo, umemtaja Che Fondoh Malone.
Che Fondoh Malone.
Mimi nafikiri kuongezeka kwake kwenye kikosi cha Simba kutatoa upana wa kikosi.
Yes.
Kikosi cha Simba kitakuwa kipana zaidi.
Okay.
Hapo awali hawakuwa na mtu mwingine, hawakuwa na mlinzi mwingine ambaye angeweza kuongezea kitu kwenye lile eneo lao la ulinzi.
Eneo la
Na ndio maana tuliona mechi iliyopita mwalimu aliamua kumtumia Kagoma kama kiungo kama mlinzi wakati baada ya Chamou Karaboue kuumia.
Kama beki. Yes.
Sasa ikitokea kwenye mechi kama hii labda Chamo akaanza asiwe na ile fitness ya kutosha, basi lazima mwalimu atamuingiza Che Fondoh Malone na ukuta utakuwa ni ule ule.
Yes. Ukuta wa Yeriko.
Yes, ukuta utakuwa ni ule ule, na maana Simba wameongeza machaguo zaidi kwenye eneo lao la ulinzi. Hapo awali kuna kitu kilipotea upande wao, lakini hivi sasa wameongeza mtu mwingine ambaye atakuja kuwaletea kitu kipya kwenye lile eneo lao la ulinzi.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri Simba bado wanaendelea kufaidika na uwepo wa mchezaji kama huyo.
Che Fondoh Malone.
Naam.
Na ukumbuke kwenye list ya safari Hussein Kazi hajasafiri na kikosi. Kwa hiyo wamesafiri na Che Fondoh Malone. Mabeki ambao wamesafiri ni Hussein Kazi peke yake ndiye ambaye hajasafiri na kikosi kwenda kule nchini Afrika Kusini. Mwayombo, kumekuwa kuna shida kwenye utengenezaji wa nafasi, kwenye matumizi ya nafasi. Nafasi zinatengenezwa, nafasi nyingi zinapotezwa pia. Na katika mchezo uliopita watu walilalamika sana baada ya Jean Charles Ahoua kukosa ile nafasi katika dakika za mwisho kabisa kwenye mchezo ule. Watu wengi wanaamini kwamba pengine angefunga ile nafasi ingekuwa sasa Simba wanachekea kwa pani, kwa maana wangekuwa wanaongoza kwa mabao 2-0 hii leo. Matumizi ya nafasi na kubadilisha nafasi kuwa mabao imekuwa ni changamoto kwa upande wa Simba. Una kipi cha kushauri kuelekea katika mchezo huo? Lakini pia uwakumbushe na mashabiki, unawaambia nini pale ambapo inatokea hali kama hii?
Unajua kwenye kikosi hiki cha timu ya Simba, wachezaji wa Simba ni wa binafsi.
Okay.
Kuanzia Mpanzu, Ahoua, Mukwala mwenyewe, Dese, Kibu Dennis, wana ubinafsi sana.
Ni wa binafsi. Ni wa binafsi.
Yaani kama unawafuatilia vizuri katika mechi nyingi ambazo Simba wanacheza, wanakuwa na nafasi ya kutengeneza nafasi za kutosha tu ambazo wangeweza kufunga mabao. Lakini wamekuwa hawafanyi hivyo.
Okay.
Yaani kila mchezaji amekuwa na vitu vingi, licha kuwa at least Mpanzu kuna wakati anatengeneza nafasi nzuri wenzake hawazitumii, lakini na yeye mwenyewe kuna maeneo huwa anashoot, maeneo ambayo hataki kupiga.
Yes. Hatakiwi kupiga, yes.
Hataki kupiga shuti. Yaani unamuona mpaka unajiuliza kwa nini ameamua kupiga pale shuti.
Okay.
Unakuta wenzake wamefungua anapiga shuti. Lakini mtu kama Kibu Dennis ndo amekuwa na ugonjwa huu. Yaani huo ndo umekuwa ugonjwa wa Kibu Dennis. Kibu Dennis katika mechi zake nyingi kwa siku za karibuni ambazo nimemuona kwenye michuano ya kombe la shirikisho, anawaza zaidi kufunga kuliko kutengeneza mabao ama kuliko kuisaidia timu yake kufunga.
Kuliko kusaidiana wenzake. Okay.
Unajua timu inayopata mafanikio siku zote ni ile watu wanacheza as a team.
Okay.
Kibu Dennis akifunga ni mafanikio ya Simba, Mpanzu akifunga ni mafanikio ya Simba, Ahoua akifunga, yes, Ahoua akifunga ni mafanikio ya Simba, Mukwala akifunga ni mafanikio ya Simba.
Na akikosa pia ni hasara kwa Simba.
Simba wanatakiwa wacheze kwa kushirikiana.
Okay.
Simba wanatakiwa wacheze as a team, yani wawe na umoja ndani ya pichi ili kuifanya timu yao iweze kufanya vema. Sasa kama watakuwa wanaendelea kucheza kwa staili ambayo wanao hivi sasa, pengine wakaenda finali washindwa kuzitumia hizi nafasi, wenzao watawaadhibu.
Yes. Yes.
Mfano mechi ya Al Masry ya ugenini wamefungwa 2-2, lakini Simba walitengeneza nafasi 7 za wazi.
Yes. Na walikuwa wameutawala mchezo vilivyo.
Kama na mchezo waliutawala, maana kama wangekuwa makini wale Al Masry walifunga magoli mawili ndani ya shot on target 3, Simba wangeweza kufunga
Walau mawili pia kwenye hizo shots on target 7.
yes 7, wangeweza kufunga hata matano pia. Lakini kwa sababu gani walishindwa kufunga magoli? Walikosa umakini Simba. Sasa ni kitu ambacho Mwalimu wa Simba anatakiwa kukifanyia kazi.
Okay.
Kile kikosi cha Simba kwenye ule mstari wa juu, eneo la ushambuliaji, wanapocheza wanatakiwa watambue kwamba tunacheza kwa faida ya timu. Tumeshawahi kushuhudia moja ya safu ya ushambuliaji bora sana MSN,
pale Simba. MSN ya Barcelona ile.
Suarez, Messi Neymar.
na
Wote walikuwa wanatengenezeana mabao.
Hadi penalti wanapasiana.
Hadi penalti wanapasiana. Ule ndio umoja ambao tunataka kuuona kwenye kikosi cha Simba. Simba wanatakiwa kuwa na umoja.
Okay.
Simba wanatakiwa kucheza as a team. Mpanzu akimuona Kibu Dennis amepita kwenye njia sahihi ampasie afunge. Kibu Dennis akimuona Mpanzu amepita kwenye njia sahihi ampasie afunge.
Okay.
Hayo yatakuwa ni mafanikio kwa upande wa kikosi cha Simba. Lakini wakileta ubinafsi itakuwa ni hasara kubwa kwa upande wa kikosi cha Simba. Sitegemei kuona Simba wakikosa umakini kama ambavyo walikuwa wanafanya kwenye zile mechi ambazo zimepita. Mafanikio ya Simba yapo kwenye mchezo huu. Ili Simba apate mafanikio kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho msimu huu, ni lazima wachezaji wake wacheze as a team.
Okay. Kitimu.
Kocha ameshafundisha kila kitu kwenye uwanja wa mazoezi, na ndio maana Fadlu Davids pale Zanzibar alilalamika sana. Alisema hii mechi tulikuwa na nafasi ya kuimaliza, lakini tumeshindwa kuimaliza kutokana na kutotumia nafasi ambazo zimetengenezwa.
Okay.
Nafasi Simba wanatengeneza nyingi sana, lakini kwenye kuzigeuza kuwa magoli imekuwa ni issue. Kwenye ligi yetu hapa unaweza kutengeneza nafasi 8, 10, yes, ukafunga magoli 5, yes, zinakuja tukashangilia.
Hizo zinakuja tu hizo.
Lakini unapocheza na Stellenbosch huwezi kutengeneza nafasi nyingi hivyo.
Nafasi ni chache.
Kwa hiyo Simba lazima wawe makini.
Okay.
Simba lazima wawe na ubora mkubwa kwenye huu mchezo, waweze kutumia nafasi za kutosha, nafasi ambazo watazitengeneza zitumike. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, na mwisho wa siku Simba ataenda kupata mafanikio makubwa na tutamuona akifika mbali ama akifanya makubwa kwenye mchezo huu wa kombe la shirikisho ambao anaenda kucheza katika hatua hii ya nusu fainali hapo kesho kutwa.
Nehemia Buriba anakuuliza, kwa hiyo Mwayombo, mashabiki wa Yanga wanaoishi kule Afrika Kusini nao wataishangilia Simba?
Mimi kwa taarifa nilizozipata hapo jana ni kwamba mashabiki wa Yanga wanaoishi Afrika Kusini nao wameungana na Simba, wataenda kuishabikia Simba.
Watakuwa
Unajua wale unajua kuishi Afrika Kusini ni tofauti na Bongo bwana. Ule unazi wetu wale hawawezi kuwa wanazi kama huku.
Ule usimba na uyanga haupo.
Haupo. Wao wenyewe si wana timu zao kule pia wanazishabikia.
Wanazishangilia za Afrika Kusini pia. Kwa hiyo watakuwa wanaisupport Simba katika mchezo huu.
Wanaenda kuisupport Simba. Si hata Yanga kipindi kile walisupport.
Simba walisupport Yanga pia dhidi ya Mamelodi.
Simba walisupport Yanga kipindi kile. Kwa hiyo ina maana hata kesho kutwa wanaungana, wanaenda kuisupport, wanaenda kuipa support Simba.
Wanaenda kuisupport Simba. Okay.
Yeah.